Ndugu zangu Wanaigandu, tunafahamu asilimia kubwa ya wananchi wa Dodoma, lakini pia wakata ya Igandu na wilaya Chamwino tunategemea kilimo. Kwa hiyo kila wakati unapofika wakati wa mvua, kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mvua. Inapofika tunakuwa na wakati maalum wa kuanza shughuli mahususi ambayo ndio inapelekea maisha yetu kuwa salama ya chakula na uchumi, kwa sababu tunapotegemea kilimo hata uchumi wetu unategemea kilimo. Kwa hiyo tulitoa maagizo mbalimbali juu ya kilimo kuwa msimu unapoanza wa kilimo, kila mwananchi ahakikishe hakuna kipande ambacho hakijalimwa, kwa sababu huyo mwananchi asiyelima ni uvivu, lakini uvivu wake utatusababisha sisi wote tupate njaa. Yeye akikosa chakula ataanza kutafuta chakula apate kwa nani aliyelima. Maadamu Mungu ametupa nguvu, maadamu Mungu ametupa mvua, ni wajibu wetu kutimiza wajibu wa kulima ili tuweze kujitegemea kwa chakula, lakini pia kwa uchumi. Na mwaka huu tulipewa utabiri wa hali ya hewa, tukaambiwa mvua ni chache. Sisi tuna mazoea ya kujua mvua chache inalimwa mazao gani. Najua nikimuuliza mzee wangu pale anatizama sana, ataniambia kama mvua chache mazao gani yanalimwa yanayostawi. Yale ndiyo mazao tuliyokubaliana tulime mwaka huu. Mtama, hata kama hatupendi kula, lima. Msimu ukifika utauza mtama, utanunua mahindi, ule ugali unaoupenda, lakini na mazao mengine yanayostawi wakati wa mvua chache. Igandu oye!
Oye!
Lakini jambo la pili ambalo tumekuwa tukilifanya wakati huu ambapo mvua zinanyesha kwa ajili ya kurudisha mabadiliko, kuzuia au kuchukua tahadhari ya mabadiliko ya tabia nchi kwa mkoa wetu wa Dodoma, ni hamasa ya kupanda miti. Wote tunajua lugha za miti, tunasema miti ni uhai, bila miti hatuwezi kuishi. Miti ndio inaleta hewa, inafanya sisi tupumue vizuri, tupate oksijeni na vitu vingine. Sasa kama tunajua yote hayo, ni wajibu wetu kupanda miti, na tunapanda kwa sababu iko mingi tumeikata kwa sababu mbalimbali za matumizi ya kibinadamu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuirudisha miti sasa iweze kutuletea manufaa makubwa ya miti, ikiwemo hewa, ikiwemo wengine mnatumia kama nishati, japokuwa tunajua sasa hivi tumeacha nishati ya miti, tunaendelea kutokana nayo, lakini pia matumizi mengine ya msingi. Kwa hiyo wakati huu mvua inapoanza ni wakati wa kila mtu kuwajibika kupanda miti.